Fiesta ni Fiesta tu. Naipenda Fiesta na naipenda Tigo Fiesta kwa sababu kwa mara ya kwanza kwenye maisha yangu nilihudhuria Fiesta kwenye uwanja huu 2002, na uweze amini nilipita kiujanja ujanja, ila leo najivunia kuona nimeingia kama superstar kutokana na management yangu. Nilikuwa Ulaya, nimeomba nirudi mara moja kwa ajili ya Tigo Fiesta, na Mungu akijalia kesho naondoka na ndege ya saa 9, saa 9 dakika 40 kutena Ulaya. Of course kwamba kwenye Tigo Fiesta kuna mabadiliko makubwa, stage nzuri, wasanii wote wanaperform vizuri. Of course ni kwamba mimi nimependa sana the way Tigo Fiesta ilivyokumbuka watu wa Temeke tena kwa mara nyingine.
Umetugusia kidogo kwamba ulikuwa Ulaya na utaondoka tena. Harakati ambazo zinakupeleka huko hasa ni harakati gani? Ni za movie au kuna vitu vingine ambavyo unarekebisha?
Bodi ya Filamu Tanzania imenizuia nisiseme, kwa hiyo siwezi kusema chochote.
Tunapokuwa kule Ulaya, sisi kama wasanii ambao tunafanya mambo ya movie, tukienda kule tunajifunza nini hasa?
Maisha mnajifunza kuishi na watu tofauti, kukutana na watu tofauti, kukutana na lugha tofauti, culture tofauti, watu tofauti na waliowazoea, connection inaongeza kubwa. Performa yako ikiwa nzuri ndio kukaa kwako kwa muda mwingi kuliwakilisha taifa la Tanzania, kuiwakilisha Tanzania, kuiwakilisha lugha yetu ya Kiswahili na kuonesha uzalendo na kutangaza culture na utalii wa ndani nje ya nchi.
Hii ndiyo Patrick Mission High School iliyoongoza masomo ya sanaa na lugha na kutoa mwanafunzi aliyeongoza kitaifa matokeo ya kidato cha sita. Ni shule pekee mkoa wa Dar es Salaam iliyotoa wasichana wawili kwenye 10 bora masomo ya sanaa na lugha kitaifa. Sasa ni miongoni mwa shule 4 tu kutoka Dar es Salaam zilizoingia 20 bora kitaifa matokeo ya kidato cha sita mwaka 2019 kwa kufaulisha wanafunzi.